Bidhaa sijui anajificha wapi. We saizi mchana jua kali, walala ndani au watafuta watoto nyie? Wewe watafuta watoto usiku, nyie watafuta watoto mchana. Mwafanya biashara, mwauza nani? Oya. Hebu kuja wewe.
Mbona nilikuwa niko zangu na ile nilivyokuwa natoka kule. Nilikuwa nakuja, nilikuwa na mpango ya kusnatch kidogo. Sasa nilikuwa nasikia sauti kwa mbali sana. Nikasema kabisa huyu nani? Huyu Mpemba anaita. Hapo sasa hivi Mpemba naona kabisa tabia ya kuja mke wako ni sasa hivi pengine hamna.
Sisi watu hapana tuna akili kama nyie. Mimi mwanaume lijali nimetimia, nimtume mke wangu aje gengeni hapa ili muongeze tungule na pilipili za mwendo kasi. Tena mnachombeza mnaombana namba.
Naomba nikuulize kitu kimoja. Kila siku unazungumza habari za tungule. Si tungule tunajua labda tungule ni tunguli za waganga. Lakini ukizambia tungule mimi nakuangalia mimi hapa na.
Sijasema tunguli, mtofautisha kati ya tunguli na tungule, nasema tungule.
Tungule hapa anauza pilipili na nini?
Nataka tungule. Leo nimekuja kufuata hizo tungule alizozizungumzia hapa. Hapa nataka tungule. Ntilie tungule za shilingi 500, maana bialo kashakoleza moto muda huu mchana. Wakutaka kuna niliu. Kumanje, unajua masuala ya kumanje.
Kwa hiyo naomba nielekeze hapo sasa tungule ni nini nyanya eh? Mimi najua hizi nyanya maji aise.
Acha upuuzwe, miaka yote unauza vitu hapa gengeni hujui tungule nini? Una matatizo gani kwani wewe?
Una tungule ndo nini basi onyesha mwenyewe hapo mara tusije tukaraniri bure. Kumbe leo hujaangalia kumbe ni Mpemba.
Ni watu wachuga mama matatizo sana ujue. Yaani nyinyi mnataka mjikute kama nyie kwenu kama nchi tofauti hamko Tanzania. Yaani mimi naelekeza hivi. Subiri nikuulize swali.
Ukiniambia basi akisema za chuga za nani huko za wapi?
Wewe unasema tungule hujui? Hii nini?
Hizo chali yangu hiyo inaitwa nyanya. Na hivi punde limetoka kumpigia mtu simu kule niletee.
Ehe, ah, subiri basi taratibu. Hii kama hii nyanya na ile uchungu inaitwaje?
Ile ushasema ya uchungu unazidisha kidogo pale uchungu.
Ile uchungu yaitwaje?
Inaitwa nyanya chungu aisee. Huwezi kuitwa hii nyanya maji ile kule inaitwa nyanya chungu.
Wewe sikia basi. Tusichoshane akili sawa? Bihalo ataka kupika nyumbani kule. Hebu ntilie zitungule kwanza.
Aisee haina shida. Haina shida aisee. Na hivi punde aisee nilikuwa nafikiria tu hapa nikajua naweza.
Ntilie tungule za 500.
Nikajua labda ile akaja mke wako hapa na akakuja kufanya habari hizo na shangaa umekuja wewe kumbe aisee.
Nilikuwa nataka na pilipili za Magufuli unazo?
Hapa hata za Lowassa zipo. Hapa hata za Lowassa zipo aisee.
Tamaanisha taka za mwendo kasi. Wewe akili gani wewe?
Ah. Za mwendo kasi aisee zinapatikana kama elewa hapa. Labda tungoja nikugezo tungule unazotaka hizo. Tungule sijui manini hayo, mazagazinti, mazunguleni hayo.
Taka mchankono basi. Watu shughuli nyingi za kufanya hivyo.
Ngoja nikuje nikuwekee kwa upande huko aisee. Samahani kidogo napita huku nyuma.
We, rudi. Hebu rudi. Wewe wapitaje nyuma? Mpemba pitwaga nyuma. Pita mbele hapa. Ah, pita.
Basi ngoja nichagulie tu hapa hapa.
Ah, unaijua hiyo eh?
Eh, ngoja tu nichagulie hapa. Hiyo nishaisoma niliandika ule na nili.
Mm.
Eh, wala haina shida.